وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع هذا الموضوع الذي يقول: من هو خير الناس. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwa, katika siku kama hii tukufu tutaishi na hii inwani ambaye inasema nani ni mbora kwa watu? Ni nani ni mbora kwa watu? Kabla niende kwa hii maudhui ya leo, Ijumaa iliyopita tulizungumzia kuhusu ubora wa shahru Muharram. Kuna baadhi ya ikhwa walicomment baadhi ya aya ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao tulizungumzia pale, walikuwa wakiulizia maswali. Ilikuwa ni swali tatu. Ya kwanza nilikuwa nimesema ndani ya mawaidha, afdalul a'mali ba'da as-salah as-sadaqa, na wakasema ya kwamba ni vipi? Ni hivyo ya kwamba ikhwatal iman, baada ya arkanu salah katika nguzo tano ya Kiislamu ni az-zaka. Ya kwanza ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ya pili iqamu salah, ya tatu ita zaka. Na ukienda kwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akiwasifu waumini sifa bora zaidi ambayo Mwenyezi Mungu anawasifu nayo baada ya sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwa yale ambayo kwamba sisi tumewaruzuku ni wenye kutoa. Na zaka ni qarinati sala, zaka ni dada ya sala. Kila aya ambayo zinazungumzia sala Baada ya sala Allah anazungumzia zaka, na kwa zaka kwa mwaka ni mara moja. Zaka kwa mwaka ni mara moja. Kuna baadhi ya watu hawezi ngoja, kuna baadhi ya vitu ambazo zinatakikana zifanywe katika Uislamu haiwezi ikaongoja zaka. Kitu gani inaweza replace? Ni sadaqa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasifu sana sadaqa na wanaotoa sadaqa. Ndio maana nimesema ya kwamba ibada bora baada ya sala ni sadaqa, na imekuja kwa aya nyingi sana ya Qur'an, vile vile ya hadithi mingi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya pili, kuna vile nimezungumzia ayu layli afdal. Sahaba aliuliza Mtume usiku, yani katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameziumba usiku gani ni bora? Mtume akamwambia jaufahu, ni katikati ya usiku. Na nikasema kwa siku ama kwa masiku 360. Hiyo nimeambiwa ulikuwa unamaanisha nini? Hiyo nilikuwa nikimaanisha mwaka ina siku 360 na kwa hivyo nilikuwa nikimaanisha hivyo. Tukisema katika kalenda ya Kiislamu kuna upungufu 50 na 350 na kwa hivyo hiyo nilikuwa nikizungumzia mwaka. Mwaka ina masiku 300 na kwa hivyo kwa hiyo masiku ya mwaka ama masiku ya maulimwengu yote, katikati ya usiku ndiyo bora zaidi kwa ibada, kwa kumcha Allah, kwa kufanya mambo tofauti tofauti ya kukaribia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu ni kisa ambaye nimeitoa, ilikuwa ni kisa ya binti ya Kiislamu. Nilikuwa nimeulizwa hiyo dua ambayo kwamba msichana amesoma asili yake ilikuwa ni wapi? Basi hiyo dua ambayo kwamba msichana alikuwa amesema Allahumma kfinihim bima shi'ta, hiyo dua watu wengi walisema, lakini kisa ambaye ni hakika imetokea katika wafalme wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kijana anayejulikana Ghulam katika Riyadhus Salihin na vitabu vingineyo, ambaye walimpeleka kwa mlima, walimpeleka kijana kwa bahari, walimpeleka sehemu tofauti tofauti. Kila jeshi inapompeleka pale, jeshi wanaangamizwa, kijana anarudi akitembea kwa mfalme, mpaka watu yote waliamini. Unajua ni nini hiyo kisa? Imetoka ndani ya Quran pia, alivyosema Mwenyezi Mungu, kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud. Ni kisa hiko ndio kisa ambayo kwamba inajulikana na hii dua, insha Allah taala tunaiwachia hapa biidhnillah. Ikhwata al-iman, maudhui leo ambayo kwamba tunaizungumzia ni maudhui ambaye nani mbora ya watu, katika watu nani ni mbora? Hamna shaka mtu bora ulimwengu ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairu khalqillah. Pamoja na hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza wanadamu kwa jumla, hasatan umma wake Waislamu, ya kwamba kuna watu bora na kuna watu ovu. Leo hiyo ndio maudhui yetu insha Allah taala. Kwanza nitaanza na hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Aliposifu Mwenyezi Mungu umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, mumekuwa umma bora ambaye wametolewa kwa watu. Kwa hii umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta kwa maulimwengu, umma bora ni umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Rab, kwa nini wamekuwa bora hii umma ya Nabii Muhammad? Wako na masifa tofauti tofauti. Ya kwanza Mwenyezi Mungu amesema, ta'muruna bil ma'rufi, nyinyi mnaamrisha watu mazuri. Watanhauna 'anil munkari, ya pili mnakataza ovu. Watu'minuna billahi, ya tatu mnaamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika sura ya 3 aya 110. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardha, Anasema katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Qala, akasema khairun nasi linnasi, mtu bora kwa watu. Mtume anasema mtu bora kwa watu ama watu bora kwa watu wote ni watu ambao kwamba tatuna bihim, nyinyi masahaba mtawaleta, nyinyi masahaba mtawaleta fi salasili, katika maminyororo. Watu wanafungwa minyororo na minyororo haya zinafungwa fi a'naqihim, kwa mikono yao na shingo zao zinafungwa manyororo, hata yadkhuluna fil islami, mpaka watakapoingia katika Uislamu. Masahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipofungua Maka wakaanza kwenda kwa maulimwengu, wakiwa wanaenda kufikisha dini ya Kiislamu, wakiwa wamebeba mapanga, wamekuja sehemu tofauti tofauti. Miongoni ya haya sehemu, hadithi hii na hadithi nyingine ambaye nimeiwacha kwa sababu nimetosheka na hii, imeizungumzia katika hii, tunazungumzia sisi wa Maafrika. Masahaba walifika Maafrika. Walipofika Maafrika walikuwa wakichukia dini, walikuwa wanakataa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa masahaba ridwanullahi alaihim, wale watu ambao kwamba walikuwa na kibri, wale watu ambao kwamba walikuwa na kibao mbele kukataa dini, wamewaua wale vijana na wanaume wengine pia wakafunga maminyororo. Lakini mmoja yao anapoanza kushika dini ya Allah anapenda zaidi hadi anaingia janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume ni watu bora hawa wa Afrika, sababu wakati ya kwanza wanakataa dini, lakini wakiingia dini ni watu ambao kwamba wanapea dini hiyo moyo yao, roho yao, akili yao. Ni watu ambao kwamba wanafanya bidii katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadi hii dini inawaingiza katika pepo na janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inasimuliwa na Bukhari. Na vile vile saa hizi utaona baadhi ya Wakristo ukiambia mambo na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu anakuangalia mara 100 kwanza. Sababu sisi pia Waislamu, ikhwatal iman, wacha sisi kuwalingania wakafiri, hata wanaolingania dini ya Kiislamu tunaangalia na macho ya kando, mpaka tukiona yeye anataka kutoboa kufikisha dini ya Allah, tunamuundia makosa 100 hadi tuone huyu shekhe, huyu ustadhi amekufa moyo, anasema sasa mahali imefika, wacha mimi nizungushe vitunguu. Wallahi wa billahi wa tallahi, nimeona baadhi ya mashehe leo hawako tayari kwa da'wa na wanatushinda elimu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanaona ya kwamba they no have supporters, hawana supporter ya dini, hakuna mtu anawaunga mkono. Sababu ukiona shekhe ameng'ang'ana na masjid, shekhe ameng'ang'ana na da'wa, ni kama unaona yeye hana kazi nyingine. Basi wao wakasema ya kwamba kwanza sisi pia tuonyeshe hawa watu, sisi pia tunaweza fanya kazi. Wote ni wafanyabiashara wengi, asilimia mingi. Mimi najua ya kwamba kuna baadhi ya mashekhe wamemaliza Al-Azhar Sharif, wengine wakamaliza As-Saudia Jamiati al-Imam, wengine wamemaliza Jamia Umm al-Qura Makka. Pamoja na hiyo wameona ya kwamba kusimama dini na masjid imekuwa kitu kingine. Leo wote wameingia siasa, wote saa hii wameingia siasa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanaona kwamba afadhali wajitosheleze, wawe watu ambao kwamba wako na mali waheshimiwe, kuliko watu ambao kwamba wamekaa ndani ya masjid wanadharauliwa. Ikhwata al-iman, lazima tusupport dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuheshimu wa ulama Ili wafike malengo. Lengo ni mimi nitakufa, wewe utakufa, watoto yako watakuwa vipi? Na hawa watu ambao kwamba ni wakafiri, kina nani nyinyi Waislamu mmepanga ili walinganishe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hadi Muislamu amechoka, hadi anakuambia hatutaki watu waingie dini ya Kiislamu. Wallahi nimesikia na haya masikio yangu hapa ndani ya Kisii. Watu wanasema wacha kusilimisha watu, wacha watu wasisilimu. Ya akhi, wakisilimu hawasilimu kwa ajili yako, wanasilimu kwa ajili yao. Wanasilimu, inawezekana kwamba yeye anaweza kuwa bora kuniliko na kukuliko wewe. Kwa hivyo ikhwatal imani, wale hawajasilimu tuwakaribishe wasilimu, wale wamesilimu ni mandugu yetu, tushikamane nao mkono, tuendeze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu watu bora kwa watu wanaweza kuwa ni yeye na inaweza kuwa ni wewe. Kama unataka kuwa ni mtu bora, wewe enda ukalazimishe Mkristo kwa kupatia mawaidha na mahujaji katika kitabu na sunna mpaka asilimu. Alafu akisilimu, ona na uangalie, wallahi anaweza shinda Waislamu wengi sana ambao walikuwa wamezaliwa ndani ya Uislamu. Kwa hivyo ikhwatal iman, tusidharau watu, tukaribishe watu ili wasilimu. Hadithi ya pili inasimuliwa na Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu akakuja kwa Mtume, faqala, akasema ya Rasulullah, ayu nnasi ahabbu ila Allah, watu gani ni bora kwa watu ya Rasulullah? Wa ayu a'mali ahabbu ila Allah, na katika vitendo tunawatenda ni vitendo gani ni bora zaidi? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, hii topic ama hii inwani nataka nitoe ili mimi nijione, je, mimi niko kwa hii orodha? Wewe pia ujiangalie useme, je, mimi niko kwa hii maorodha ambayo kwamba leo inatajwa ndani ya aya hii ya Allah na ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona wewe uko ndani na umesifika na haya masifa, sema alhamdulillah na uende mbele, chukua hatua mbele. Na kama haumo ndani ya hii aya na hizi mahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujirudie. Kuna question mark, ujirudie ili utoke upige step kwa kwenda kwa kikundi ambaye kwamba ni bora. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ahabbu nnasi ila Allahi, watu bora sana wanaopendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum linnas. Katika riwaya nyingine, khairu nnasi, mtu bora kwa watu, anfa'uhum linnasi, ni mtu ambaye kwamba yeye ni bora kwa watu, yeye ni bora kwa watu, si Waislamu, si Wakristo, si wajane, si mafukara, si watu ambao kwamba watajiri, si maskini. Kwa kila mtu yeye ni bora. Kama ni mtajiri anakuja, wanapeana mawazo, wanapiga hesabu moja mbili tatu, wanasonga mbele. Kama ni maskini ambaye yeye ni ako sawa kuliko maskini, anasupport huyu maskini, wanasonga mbele. Kama ni mtu ambaye kwamba yeye anasali katika jamaati, basi anaona ndugu yake moja mbili, wanaongea, wanasonga mbele kusali katika jamaati. Mtu bora kwa watu ni mtu ambaye kwamba yeye ni bora kwa watu, anasaidia watu. Ya Rasulullah, tunataka utufafanulie zaidi, huyu mtu ambaye kwamba ni bora kwa watu, yeye anafanya vitendo aina gani mpaka akawa yeye ni bora kwa watu? Qala, Mtume akasema, yakshifu anhu kurbatan, yeye akikuta watu ambao kwamba wako na dhiki, yeye ni mwenye kutoa dhiki yao kwa uwezo wake. Anayetoa dhiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hiyo Allah akatuamrisha akasema, wataawanu ala albirri wattaqwa, musaidianeni kwa mazuri na uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa mambo mazuri ambaye Muislamu amekuja naye, kwa mambo mazuri ambaye Muislamu anataka, huyu Muislamu ni mwenye kusaidia. Kitu ya kwanza ambaye huyu mtu ambaye ni bora kwa watu Kwa yule ambaye kwamba kuna dhiki. Ya kwanza. Ya pili, au yaqdi anhu daina, anamlipia deni. Kuna mtu amekuja kwa ofisi yako, akakuja kwa duka yako, akakulilia, ndugu yangu, nina shida, nina deni ya watu shilingi 500, unamlipia. Wewe ni mtu bora kwa watu. Au yatrudu anhu jua, au anafukuza njaa kwa mtu. Kuna mtu Muislamu amekukujia, awe ni mtu sawa sawa, awe hata wazimu, awe hata chokora, lakini ni Muhammad unamjua, lakini ni Hasan unamjua, hata kama ni mtu mbaya, akakuja kwako kwamba jamani, mimi nina njaa sana leo, haki ya Mungu nimelemewa, basi mpatie 100 aende angalau akule ugali. Unampatia kitu kidogo aende ajisaidie nayo, basi wewe ni mtu bora kwa watu. Sikia mtume wako, mwalimu wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an amshi ma'a akhin li, wallahi mimi kutembea na ndugu yangu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwa khatamil anbiya, yeye alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akona cheo kikubwa sana kwa watu. President ni kina nani? Hawa wafalme ni nani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yeye ndo alikuwa mfalme, yeye ndo alikuwa kiongozi, yeye ndo alikuwa mtume, yeye ndo alikuwa mwalimu, yeye alikuwa imam, yeye ndo alikuwa qaid. Pamoja na hiyo anasema wallahi, mimi kutembea kwa na ndugu yangu, mimi kutembea na ndugu yangu, fi hajatihi, katika haja yake, katika shida yake. Ya Rasulullah, nina shida, kutembea na yeye. Ya Rasulullah, nataka suluhu na mtu fulani, kutembea na yeye. Ya Rasulullah, nina haja fulani, kutembea na yeye, kutimizia haja yake. Mtume anasema ahabba ilayya, inapendwa sana kwangu kuliko min an a'takifa fi hadha almasjid shahra, mimi kukaa katika masjidi sharif ya Mtume mwezi mmoja kufanya ibada, mimi kwenda na ndugu yangu kutimiza haja yake ndio bora mimi kukaa katika masjid mwezi mmoja. Mtume anasema sallallahu. Unajua masjid Nabii sallam, sala moja peke yake ukisali ndani yake unapata thawabu 500. Thawabu 500. Pamoja na hiyo Mtume anasema mimi kukaa ndani ya masjid mwezi moja, haja ya ndugu yangu ndio bora kuliko ibada ambayo ninafanya ndani ya masjid mwezi moja. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye sisi Waislamu tunatakikana tujifunze kwake Mtume alayhi salatu wasallam. Hadithi inasimuliwa na Tabarani, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi hii ameweka hasan, hadithi nzuri ambaye ni hadithi nzuri. Hadithi ya tatu, ikhwata al-iman. Wakati kwanza, kabla sijaenda kwa tatu, wakati Mtume anaambia wasahaba ndugu yangu, na wakatuita sisi pia mandugu. Sisi ametuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndugu. Katika hii Mtume alikuwa anamaanisha kila Muislamu ni ndugu yake, lakini hasa Mtume akasema ni katika hadithi nyingine, ningekutana na mandugu yangu. Wasahaba wakauliza, ya Rasulullah, sisi sio ndugu yako? Mtume akasema sallam, antum ashabi, ninyi masahaba yangu. Mandugu yangu ni watu ambao kwamba watakao kuja ni mimi na wewe, na wataniamini wala hawajawahi niona. Allahu akbar! Unajua hii ni kipaji kubwa sana uko nayo wewe Muislamu, umemwamini Mtume sallam bila kuona. Umesikia tu Waislamu wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaingia tu katika Uislamu na unaishi ndani ya Uislamu na unakufa ndani ya Uislamu. Leo pia tuko na mgeni hapa, ameshakuja, nafikiri ako tu area, tutamwona baada ya sala, ambaye amesikia tu Waislamu, amesikia masjid, wakutana stage, leo amefika. Ni hawa watu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzia juu yao, na biidhnillahi taala tutarajia Hajakuja kuona tu, bali amekuja kusilimu inshallah. Ikhwata iman, hadithi ya tatu nikienda haraka, inasimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu warda, qala, anasema qila Rasulullah, Mtume akauliza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayu nasi afdal, kwa watu wote, ya Rasulullah, nani mbora kwa watu? Nani mbora kwa watu ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, kullu mahmuna alqalbi saduqa lisan, ni kila mtu ambaye atasifika na haya masifa mbili. Sifa ya kwanza ni kila mtu ambaye kwamba yeye ni mahmuna alqalb, hiyo tutakuja kuifasiri. Ya pili, saduqa lisan, ulimi yake ni yenye kusema ukweli kila wakati. Qalu, Mtume wasahaba wakamuuliza, saduqa lisan naarifuhu ya Rasulullah, mtu ambaye kwamba anayesema ukweli tumeshajua. Katika lugha ya Kiarabu hii mambo ambayo kwamba ni ya mahmun hatujawaisikia. Fama mahmun alqalb ya Rasulullah, mahmun alqalb ni nini? Qala, Mtume akasema, huwa huyu mtu ambaye kwamba nimeisifu ni yule ambaye kwamba yeye ana nyoyo, ni mtu ambaye kwamba akona nyoyo na nyoyo yake ikasifika na haya masifa matatu ama manne. Ya kwanza, nyoyo yake ni attaqi, inamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu ambaye nyoyo yake inamcha, inamuogopa, inamnyenyekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya pili, annaqi, ni mtu ambaye kwamba akona roho safi, amekosana na ndugu yake, sasa saa 8 wakikutana, yeye amemhaki, yeye amemsalimia, yeye amemtafuta. Amekosana na ndugu yake juu ya jambo fulani, yeye ni mtu ambaye kwamba ya kumwomba samaha, jamani, wewe haujajua lakini nimekusamehe, yani naomba samaha. Ni mtu ambaye kwamba anazungumza nyuma ya ndugu yake huku sokoni, anamzungumzia juu ya ndugu yake, anamfitinisha huku barabarani, lakini ikifika sala anaona tu guilty, anaona jamani, wallahi nimemkosea, akhi, assalamu alaikum, haki ya Mungu nimekosea, unisamehe tu. Ni mtu ambaye kwamba roho safi, hata kama anatukanana, hata kama anafanya mambo mabaya, anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya mambo ambaye ameifanya ambaye ni dhambi, kama ni inahusiana na binadamu, ni mtu ya kuomba samaha. Kul mahmun alqalb, ni mtu ambaye kwamba yeye anamcha Allah. Ya pili, roho yake ni safi. Ya tatu, la ithma fi, roho ambaye kwamba haina maovu, haina machafu, haina dhambi, wala baghya, wala roho yake haivuki mpaka. Baghi ni kudhulumu, unadhulumu Muislamu wenzako, unaenda unadhulumu yeye kuhusiana na biashara, unadhulumu yeye kuhusiana na mambo ambayo kwamba tofauti tofauti katika muamala, unadhulumu yeye kwa kuchafua jina yake, unamdhulumu yeye kwa kutukanana. Basi ni mtu ambaye kwamba yeye hadhulumu mtu. Ni nani? Ni mtu ambaye kwamba huyu mahmun alqalb, wala ghilla, wala haweki kitu kwa roho yake. Mtu ambaye kwamba ni mbaya, ambaye ni mwovu, ni yule mtu umekosana naye kisha hilo kosa halisahau maka na mikaka, anakaa naye ndani ya roho yake. Huyu ni shari kabisa, ni mtu mbaya. Akhi, leo mkikosana, nyinyi ndo mandugu, nyinyi ndo mtabebana katika jenaiza, nyinyi ndo mtasaliana, nyinyi ndo mtasindikishana. Kwa hivyo mbona hiqd, mbona uhasidi, mbona kuwekeana kwa roho machafu? Ukishakosana na mwenzako, safisha roho yako, stori ishe. Wewe kasirisha sheitani badala uendelee kukasirisha zaidi ndugu yako. Lakini ukiona mtu amekosea ndugu yake, amedhulumu ndani yake, halafu kila siku anamuonyesha wivu, Unafanya mbele yake vituko, unafanya mbele yake unacheka cheka mbele yake, unafanya mbele yake kejeli ili umuudhi tu. Jua kwamba wewe ni mtu shari, mtu mbaya sana. Naam, leo tunazungumzia watu wazuri, lakini Mtume vile vile amewazungumzia watu shari, watu waovu. Inaweza kuwa ni khutba nyingine. Ikhwatal iman, Mtume akaendelea kusema ya mwisho, wala hasada, wala ni mtu ambaye kwamba roho yake hana uhasidi. Akiona ndugu yake ameendelea, anamsupport, anasema masha Allah, Mungu akufikishe mbali zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala akupatie mali maradufu zaidi, anamwombea, si ati anamkata mguu. Ameona fulani ameendelea, fulani ana pesa, fulani ana makampuni, basi anasema ya kwamba mimi wallahi niko tayari, nataka huyu asifaulu. Anta sharru nnas, wewe ni shari kwa watu, wewe ni muovu kwa watu. Ukiona ndugu yako ana kheri, support and you will get it. Hiyo kheri yake ndio itaweza kukusaidia. Ukiwa na njaa unaweza kimbia kwake, umwambie uniombe, unamuomba atakupa. Ukiwa una jambo lolote, yeye ndo anaweza kuwa wa kwanza kukusaidia hata kuliko ndugu yako umezaliwa naye. Idhan ikhwatal iman, lazima umpendelee Muislamu mwenzako pia maendeleo. Hadithi inasimuliwa na Ibn Majah. Hadithi ya kabla ya mwisho inasimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama waqafa ala nasin julus, Mtume amesimama juu ya watu ambao kwamba wameketi. Faqala, akawaambia, ala ukhbirukum, je niwaelezeni, bikhairikum, mtu ambaye kwamba yeye ni mbora kwa nyinyi, min sharrikum, kwa yule ambaye kwamba yeye ni mwovu. Je, niwaelezeni ni nani bora kwenyu kwa yule ambaye kwamba ni mwovu ndani yenu? Je, niwaelezeni who is the best among you and who is the worst? Mtume akaulizia sahaba radhiallahu alayhi, qalu, akasema naam ya Rasulullah, tueleze. Qala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, khairukum, mbora wenu, man yurja khairuhu, ni yule watu wote wanatarajia mazuri yake. Akitokea hapa, mashaallah, huyu analeta mambo mazuri. Akitokea hii ule, yani upande ule, wanasema mashaallah, huyu mtu ni mtu mzuri. Akiingia na hii mlango, Waislamu wakasema mashaallah, mtu mzuri ameingia. Huyu ndio bora ambaye kila mtu akimwona tu ako comfortable na yeye. Kila Muislamu akimwona tu anafurahi, huyu ndio bora. Wa ya'malu sharruhu, vile vile Waislamu kila mtu haoni huyu mtu atamfanyia maovu ama mabaya. Mabaya yake yeye aletei kwa watu, lakini mazuri yake kila mtu anapata. Wa sharrukum, na mtu mwovu, mtu mbaya, man la yurja khairuhu, ni yule khairi yake wewe hautarajii, kelele tu kila siku unasikia tu makelele yake, matukano yake, maudhiano yake, mabaya yake, ndio kila siku tu unapata. Yeye akikupigia tu amekutukana, akikupigia tu amekupigia kelele. Ukiona anatokea na pale unasema wallahi huyu hajakuja kwa kheri, huyu leo hajakuja kwa kheri, sababu yeye haonekani kwa kheri, lakini kwa shari yeye ni kiongozi. Huyu ndio mtu ambaye kwamba ni mwovu, ni yule ambaye kwamba kheri yake hamtarajii, wala yumanu, wala wewe hautapata amani. Sharruhu, na shari yake, kheri yake haupati na shari yake pia hautaepukana nayo, kila wakati tu utapata shari yake. Huyu ni mtu mwovu. Ikhwatal iman, tusifike na sifa ya kwanza ambaye mbora ya watu, wala tusisifike na sifa ya pili ambaye ni mtu ovu kwa watu. Hadithi inasimuliwa na Ahmad na Tirmidhi, ni hadithi sahihi. Ikhwatal iman, nani bora? Hadithi ya Safwan Abdullah ibn Bisri radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairun nasi, mtu bora kwa watu, man tala umruhu, ni yule mtu ambaye umri wake imekuwa mrefu.
Allahu akbar. Umri wake ni mrefu, ni mzee, ni sheikh, ni mtu amefika miaka 70, miaka 60, miaka 80, 90, lakini ameongeza katika miaka yake nini? Mtume akasema wa hasuna amaluhu, vitendo yake pia ikakuwa mazuri. Ni mtu ambaye umri wake umekuwa mrefu na amali yake ni mzuri, amali yake ni amal ambaye kwamba ni bora. Hadithi inasimuliwa na Tirmidhi, ikhwata al-iman. An Abi Rafi' radhiyallahu anhu anna Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama istaslafa min rajulin bakra, akachukua deni kwa mtu ngamia ambaye kwamba ni mtoto, yani ngamia ambaye kwamba ni kike ambaye kwamba miaka yake ni moja na kuendelea. Faqadimat alayhi ibilun min ibli sadaqa, Mtume kaletewa ngamia ambaye kwamba ni ngamia ya sadaqa. Faamara Aba Rafi' akamamrisha an yaqdi rajula bakrata, jamani umlipe ule jamani nimemchukulia deni ile ngamia umrudishie. Aba Rafi' kaenda kazunguka ndani ya zile ngamia ya sadaqa, akaona ile mwaka ambayo Mtume amechukua deni hakuna ngamia, yote ni kubwa kubwa, ngamia yote ni ngamia nono nono, hakuna ngamia ndogo ndani. Akarudi kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, lam ajid illa khiyaran rubaiyan, sijapata ngamia ambaye ni mdogo isipokuwa ngamia kubwa kubwa ambaye ni kheri, ni mzuri, ni nono kuliko ile umemkopesha yule mtu. Faqala, Mtume akasema, a'tihi, mpe yeye. Inna khiyara nnasi, hakika ya watu bora, ahsanuhum qadaa, ni yule mtu ambaye kwamba anapeana deni yake kwa uzuri zaidi. Leo Muislamu kukopesha 100,000, ile wakati ya kulipa deni ukamwambia jamani, mimi sikuji, wewe kuja, ukamnunulia nyama, ukampatia chai, ukampatia pesa yake, ukamwongezea transport. Wewe ni mtu bora zaidi, wewe ni mtu bora zaidi. Alafu kila mtu bora kinyume yake wewe mwenyewe unaweza fahamu. Hadithi ya mwisho ikhwata iman, hadithi hiyo inasimuliwa na Muslim. Hadithi ya mwisho inasimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu wa arda, anasema lam yakun an-nabii, Mtume sallam hajawahi kuwa fahishan, mtu mwovu, wala mutafahishan, wala hajakuwa mtu ambaye kwamba anajitafutia na ovu. Yeye katika tabia yake yeye si mwovu, wala hakuwa ni mtu ya kutengeneza ovu, yani ni mtu ambaye kwamba anawaiga watu ovu ama anataka kutafuta kufanya ovu, hapo Mtume. Wakana yakulu, na Mtume alikuwa akisema min anna min khiyarikum, hakika watu bora, watu wazuri miongoni yenu, ahsanukum akhlaqa, ni yule mtu ambaye kwamba tabia yake ni mwema. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah. Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ayuha almuslimun, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namaliza hutuba yangu kwa kusema ya kwamba ikhwatal iman, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum, mtu bora miongoni yenu, man tala umru, ni yule mtu umri wake imekuwa mrefu, wa hasuna amalu, na vitendo yake imekuwa mema. Ikhwatal iman, tumekaa hapa miaka mingi na tunataka tuwe watu bora biidhnillahi taala. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.